Dar es Salaam linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya dereva wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Imani Simbayao aliyefariki dunia jana Ijumaa Disemba 6, 2024 katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro ameeleza hayo Jumamosi Disemba 7, 2024 wakati akizungumza na wanahabari akisema watuhumiwa hao wanahojiwa. Hata hivyo, Simbayao ni miongoni mwa maofisa watatu walioshambuliwa na wananchi Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam walipokuwa wakitaka kukamata gari linalodaiwa kuingizwa nchini kimagendo. Taarifa za kifo chake zilitolewa jana usiku Ijumaa Disemba 6, 2024 na mamlaka hiyo kupitia taarifa kwa umma iliyochapishwa katika mitandao yake ya kijamii. Taarifa ilikuwa inasema hivi: Bodi ya Wakurugenzi, Management na Watumishi wa Umma ya Mapato ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika na kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kutokana na kifo cha mtumishi wake wa TRA Amani Kamguna Simbayao kilichotokea leo mchana wa Disemba 6, 2024, yaani kwa maana ya jana, katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikolazwa baada ya tukio la shambulio akiwa katika majukumu yake ya kikazi kwa maslahi ya taifa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu, jiji la Dar es Salaam. Pia katika taarifa hiyo TRA inasema tunatarajia wahusika wote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Tukio hilo la kushambuliwa kwa ofisa huyo akiwa na wenzake wawili lilitokea usiku wa Disemba 5, 2024 wakati watumishi hao wakiwa kwenye gari la serikali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea ambapo mmoja kati ya wafanyakazi alipoteza maisha. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema sina shida na mnachoongea, shida yangu nilipanga chumba jana na leo nimesahau. Mwingine anasema waliomteka Nondo uchunguzi unaendelea. Mwingine anasema Mungu awabariki wanyonge wote wa nchi hii. Mwingine anasema sasa hivi watu wanajitathmini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema za saizi jamani, samahani, kwani hiki ambacho kinazidi kutokea ilikuwa ni kwa ajili ya nani? Kwa hiyo maoni yameonyesha ni kwa namna gani kila mmoja anazidi kushangaa na kile ambacho kimetokea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.